By then singejua kitu kaa hiyo, I was young. Alikuwa anaitwa Robert Wanyonyi. I was 19 years old na alikuwa 35 years. He was a wealthy man.
Kama kawaida, najua kama kawaida tunafuatilia true story, tunafuatilia lifestyle, na leo mazee tumekuja na show moja kali sana inaitwa Mpate. Mpate is all about mazee, yule mtu alikuwa kwa life yako ama someone before mwenye unaweza tamani akuwe ni life ya saa hii. Mtu mlikuwa mna have fun and huyu mtu alipotea hata hujui aliendanga wapi. So leo nimekutana hapa na mrembo fulani hapa, nataka tuongee naye, tupige naye story, tusikie ni nani ana miss, ni nani anatamani akuwe kwa life yake saa hii. Rolling. Hi, sasa unaitwa?
Hi, naitwa Ann.
Okay. And tell me about yourself.
Mi naitwa Ann. I'm a mother of one baby girl, Zelda.
Okay.
Yeah.
Nice. Ann, thank you so much kunipatia time. Na hii ni show moja inaitwa Mpate. Mpate ni show ambayo inatupatia chance ya kuongea about life tunaishi saa hii na life yenye unaishi saa hii, yani unatamani mtu fulani ambaye mlikuwa naye kwa life ya before, unatamani mkuwe naye kwa hii life.
Yeah.
And again, huyu mtu maybe alipotea, unaona? Huyu mtu alipotea, haujui ako wapi, hauna connection. Do you have someone in life maybe mwenye mtu ako hivyo?
Yeah, niko naye.
Tell me about him or her.
It was back then before nipate mtoi.
Okay.
I was 19 years old na alikuwa 35 years. He was a wealthy man.
Okay.
Alikuwa anaitwa Robert Wanyonyi.
Okay.
Robert Wanyonyi. But back then, si unajua mtu akiwa young, unaonanga mtu mkubwa, unaona I'm still young, huyu tu ni mzee.
Okay.
So tulishikana for 3 months. Ashailipia my mom 4 good months house rent. Akanibuyia Spark 4, by then ilikuwanga hot cake Spark 4. And after that kitu tulikosana tu ni juu nilikosa kumpea.
Wait, so you guys mlikuwa mna date?
Yeah, ni ile hao watu wakubwa sijui venye wanakuanga. Ukimwambia nimetoka kuheartbreakiwa, atakwambia I understand and such. And nitakupea time. So alinipea time ya 3 good months. Nazo hizo 3 good months na mi nikazitumia vibaya. Akapotea.
What do you mean ulitumia vibaya?
'Cause I was still young. Lakini saa hii man akikaa si mbaya. Alikuwa anaendesha Land Rover kitu kaa hiyo.
So mlipoteza connection kabisa?
Nikaimiss Eh.
Au hujui mahali yako?
Yes, and after that saa ndio nikakaa nikapata mtoi. Yeah.
Kama anawatch video unaweza mwambia nini? Ukiangalia kwa kamera.
Ningemsalimia tu na hope uko tu sawa, but si mbaya pia tukiwa mabeshte.
Uko sure anaweza kukumbuka juu maybe hiyo time pia yeye?
Yeah, I'm sure. Bado sijazeeka sana. Labda yeye ndio amechange. Robert Wanyonyi.
What if saa hii Roba aone hii video na anireach aseme nataka kumeet na Ann, nataka tuongee one two?
Eh. Mpe tu namba.
Nipatie namba yako.
Mpe tu namba.
Unamhitaji?
Yeah.
What?
Mwambie aache kucontact my dad, anicontact mimi. Yes. Yes, contact me.
What is so special that you remember about this guy?
Alikuwa na give out more, as in, ni mtu caring niseme. Alikuwa mtu care. By then singejua kitu kaa hiyo, I was young. Nilikuwa mtoto. Singejua kitu kaa hiyo, nilikuwa tunaona tu uzee. But inaitwa life. Lazima to learn.
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Thank you so much, Ann. And mi nimefurahia tu na story yako. Sikuwa na expect that from you. But Robert Wanyonyi, kama utawatch video, tafadhali ni DM nikupatie namba ya Ann muongee. Anasema anataka tu mkuwe mabeshte. Alikuwa 34, ulikuwa 19, 35.
35.
Sasa uko? Sasa uko ngapi?
I'm 23 years.
So inamaanisha yeye ako 38.
I'm sure maybe kitu kaa hiyo.
But still you're okay with that akikuja?
Kama beshte, mi nisha move on. Ka hangeenda hiyo time tungekuwa tumefika naye hapa ingekuwa sawa. But sasa vitu zimechange mob.
Okay.
Yeah.
Wow.
Sawa. So the last word, the last message to Robert.
Just saying hi. Na mtu huyu asha grow, uliniambia nikutafute unibaie diaper. Mtoto anaingia shule.
Robert, uko na mtihani bro. So kama uko hapo nje mazeka utawatch video, make sure umeni DM. Tufikie Anna hapa hivi, anasema anakuhitaji sana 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 na alipoteza, ajui uko wapi, ajui anything about wewe, but if you are out there please reach out tuongee na Anna. Thanks so much Ann, and thank you for kukuja kwa Mpate, and tuta catch up in case I communicate, tutaongea, si ndio? Thank you so much. Thank you so much guys, keep watching.